Maashara alislam, ni mlango wa kila mmoja kutumia fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala pindi ulipotunukiwa wewe fursa ya kuidiriki mwezi wa Ramadhan, kuudiriki mwezi huu wa Ramadhan. Na wangapi walitamani kukutana na kheri kama hizi? Wewe uliyoipata, muombe Allah asikubali funga zako, muombe Allah akukubalie matendo yako, muombe Allah asikunyime kheri za mwezi huu, muombe Allah akufanikishe kwenye fursa za mwezi huu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma kashafa Allahu bihi al-ghumma maha Allahu bihi adh-dhulma tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha wa naharuha sawa la yazighu anha illa halik. Sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu rabbuna jalla wa ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Yaqulu rabbuna jalla wa ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa yaqulu rabbuna: fastabiqul khairat fastabiqul khairat aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Wa yaqulu rabbuna jalla wa ala: inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairun min alfi shahr. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika fursa ya mwezi wa Ramadhan, na tunatambua ya kwamba Allah jalla wa ala anazo fursa kwa waja wake, anazo fursa mbalimbali alizowajalia waja wake, na pindi mja atakapoitumia fursa ya Mwenyezi Mungu kwa uzuri, basi amewekewa fursa hiyo. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawm sa'ada al-minbara faqala amin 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 qalu madha ma amin ya Rasulullah. Yathibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile siku ambayo aliyopanda mimbar akasikika Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema amin amin amin. Masahaba akamuuliza, ma amin ya Rasulullah, hii amin ya nini ewe Mtume? Tumekusikia wakati unapanda ukisema amin, ni ya nini? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yeyote mwenye kufunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Akafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala siku moja, Allah atauweka mbali uso wake na moto wa Jahannam kwa miaka 70, miaka 70. Na wewe uko ndani ya Ramadhani unafunga siku ngapi? 30. Mara ngapi wewe utakuwa umewekwa mbali na moto wa Jahannam? Fahiya khair, hii ni khairi kwako wewe kuidiriki mwezi wa Ramadhani. Lakini asema tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayefunga Ramadhani kwa imani, kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kumshirikisha na chochote, na akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu atakuwa amesamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia, ambayo ndizo fursa tulizotunukiwa na Allah, tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kuidiriki Ramadhan, tambua kwamba ni fursa, huenda usiipate, huenda usiipate tena fursa ya kuweza kusamehewa madhambi yako yote. Iweje miaka na miaka umefanya madhambi mengi, halafu ujiambiwe masiku machache, ayyama maadudat, masiku machache yakawa ndio ni yenye kukufanya wewe usamehewe madhambi yako. Hakuna hilo isipokuwa ni fursa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kawachagulia waja wake miongoni mwa wale waliotunikiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maashara Islam, hii ni fursa. Lakini vile vile yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama Ramadhan, sawa kisimamo cha tarawih, kisimamo cha usiku, katika hali ya kumtakasiania Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha, na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumjalia yuko peke yake katika ufalme wake, katika uungu wake, na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu amesamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia kwa kusimama tu na imamu, kwa kusimama tu nyumbani kwako, kisha ukawa umesamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa fakaannama qama al-layla kullahu, yeyote atakayesimama pamoja na imamu, kisimamo cha tarawih, kisimamo cha usiku, kasimama pamoja na imamu mpaka imamu anaondoka akatoa salamu, mpaka kamaliza sala ya tarawih. Mtume atuambia kwamba fakaannama qama al-laila kulla, mtu huyu ni sawasawa amesimama usiku mzima akiwa anafanya ibada. Fursa ya Allah, anayeitumia hiyo ajue katunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeidiriki Ramadhani ajue ni fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara alislam, hakadha nahnu intahaina al-ashru al-ula wal-ashru athani fi al-bab. Hivyo ndivyo tumemaliza kumi la mwanzo na kumi lingine ndiyo liko ukingoni tukielekea kulimaliza. Maashara alislam, wema waliotangulia waliweza kutumia fursa zao, fursa walizokuwa wakizipata miongoni mwa fursa za Ramadhan kwa uzuri kabisa. Tunapotaja vita ya Badri, Kila mmoja wetu aiweka kichwani, anaikumbuka vizuri. Ni vita iliyokuwa ngumu, masahaba walikuwa wachache, washirikina walikuwa ni wengi, lakini Allah jalla waala akapitisha ushindi kwa hawa wachache. Tukikumbusha hili, nakumbushia ya kwamba hili lilitokea kwenye mwezi wa Ramadhani. Hawakujali kwamba sisi tumefunga mwezi 17 ya Ramadhani, lilo lilitokea tukio hili kama wanavyozungumza wanachuoni. Hawakujali tumefunga, walijali ya kwamba tuna fursa gani sisi tunahitaji kuitumia ili tupate radhi za Allah, ili tupate pepo ya Allah. Ndio pale mwisho anakuja kuambiwa na Mtume, Allah anaambia kwamba i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, nyie mshasamehewa, fanyeni mtakavyo, kwa sababu alitumia fursa yao kwa uzuri. Maashara Islam, tunaelekea kuelekea kumi la mwisho ambalo ndio fainali ya kila mmoja wetu kuchukua mahesabu kwamba kipi alichokifanya na wapi hajafanya, pale ambapo umepafanya kupaweka vizuri zaidi, na pale ulipo ambapo hujapafanya basi upaongezee. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala rasulil karim wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika kumi la mwisho, tukiwa kwenye kumi la mwisho, ni kumi ambalo ndio la kujipinda kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumi la mwanzo alikuwa akitoa jitihada kubwa, huku akiwabashiria masahaba zake kwa kuingia Ramadhan kwa kheri zilizokuwa nyingi, akiwapa masahaba zake, na yeye akitoa jitihada kubwa katika ibada alayhi salatu wassalam. Hivyo hivyo na kumi la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya jitihada kisawasawa na kuhamasisha masahaba zake kisawasawa katika kufanya jitihada ya ibada kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pindi lilipokuwa kumi la mwisho ndipo alipojikaza kisawasawa, ndipo alipotoa jitihada kisawasawa. Yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi ikipokelewa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anhu, yaqul kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahid fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi katika kumi la mwisho pale ambapo alikuwa hajitahidi kama hivyo kwenye makumi mengine. Maashara Islam, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho akitoa jitihada zake kisawasawa. Si kwa maana makumi mengine alikuwa hajitahidi, lakini haya mengine jitihada zake hazifikii kwenye kumi la mwisho, kwa kufanya ibada mbalimbali, kwa kuamka usiku, kwa kutoa kisawasawa. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa sana, na kutoa kwake kwingi kulikuwa ndani ya Ramadhan. Maashara alislam, hasa inapofika kwenye kumi la mwisho. Na vile vile atuelezea mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi la mwisho, shadda mi'zarahu, basi hufunga vizuri izari yake, nguo yake ya chini huifunga vizuri, huikaza vizuri kwa ajili ya kufanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na kisha huwaamsha watu wake wa nyumbani.
Faturwa ani nabi sallallahu alayhi wasallam, ikapokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu kana yatruqu baba Fatimata wa Ali wa yaqulu lahuma ala taqumani fatusallayani. Yapokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa inapofika kumi la mwisho akigonga mlango wa mwanaye Fatima na Ali bin Abi Talib, kisha akiwaambia hivi, hamwamki nyie mkafanya ibada, hamwamki mkafanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na huku akiwaamsha watu wake. Wa kana alayhi salatu wassalam yaqulu li ahli baitihi istayqidhu, amkeni nyie, sawahiba alhujari, enyi watu wa vyumba amkeni, akiwaambia wakeze, amkeni enyi nyie mliyelala kwenye vyumba hivi. Rubba kasiyatun fi dunya ariyatun fil akhirah, huenda aliyevaa duniani akawa uchi siku ya Kiyama. Hivyo amkeni mfanye ibada, amkeni, akiwahamasisha watu wake wa nyumbani na akiwaamsha watu wake wa nyumbani kwa ajili ya kutekeleza ibada. Hadha fil ashri al-awakhir min shahri Ramadhan, na hili lilikuwa kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Yeye mwenyewe akitoa jitihada za kutosheleza, lakini akiwaamsha watu wake wa nyumbani kwa ajili ya ibada. Maashira alislam. Wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, naye vile vile alikuwa usiku akifanya ibada kisawasawa, kisha inapokuja karibu na alfajiri, aiqadha ahlahu, huamsha watu wake akiwaambia as-sala as-sala, sala sala, kisha akisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha nahnu narzuquk wal 'aqibatu la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Kisha akisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waamrishe watu wako wa nyumbani kwa sala, wastabir 'alayha, na vumilia kwa ajili ya jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Umar ibn al-Khattab akisoma aya hiyo huku akiwaamsha watu wake wa nyumbani fil ashr al-awakhir min Ramadhan. Wa kana Qatada bin Duama rahimahullahu ta'ala anhu, Imam Qatada yeye alikuwa akisoma Qur'an katika siku nyinginezo kwa mwezi akihitimisha mara saba. Inapofika Ramadhani alikuwa anahitimisha mara tatu Qur'an al-Karim, akihitimisha Qur'an kwa siku tatu, siku tatu. Lakini ilipoingia kumi la mwisho, kila siku yeye anahitimisha Qur'an. Imamu Qatada bin Duama. Maashara al-Islam, fursa hawa waliitumia fursa waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kunako na fursa ambayo ni adhim, kubwa zaidi, fursa ya Lailatul Qadr. Allahumma ballighna Lailatul Qadr, fursa ya Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Usiku wa heshima, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr ambao ndio siku iliyoshuka Qur'an. Allah Jalla wa Ala anatuambia, inna, anatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, mwezi wa Ramadhani ambao umeshuka Qur'an. Je, usiku gani imeshuka? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku uliokuwa na baraka. Usiku uliokuwa na baraka ni upi huo ya Allah? Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye heshima, usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000 kwa yule atakayetunukiwa kheri, Kisha akafanya kheri katika usiku huo, basi ni kheri kwake yeye. Na yule atakayepata hasara kisha aisiwe ni kheri kwake yeye, akalala akajiweka kwenye mambo ya kipuuzi, mambo ya kimichezo, mambo yasiyokuwa na kheri na yeye, basi hasara iliyoje kwa mtu huyo. Maashara alislam, inna anzalnahu fi lailatin mubarak fahiya lailatun mubarak, ni usiku uliojawa na baraka, ni usiku uliojawa na kheri mbalimbali kwa kufanya ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba qad uritu lailatal qadr fanasituha, nilionyeshwa mimi usiku wa Lailatul Qadr kisha nikausahau. Kwamba alionyeshwa kwamba ni lini itakuwa Lailatul Qadr, lakini baada ya muda akausahau kwa hikma asijuazo Allah, akamsahaulisha mtume wake ili iwe ni nafasi ya waja ya kujipinda kisawasawa kuliko kusubiria usiku fulani ndio mimi nije kwa ajili ya usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hikma azijuazo Allah akamsahaulisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia iltamisuha fil ashri al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho, katika kumi la mwisho. Kisha tuambia wa fil witri, na utafuteni usiku huo wa Lailatul Qadr katika yale masiku ya witri 21, 23, 25, 27, 29. Humu ndipo yanapopatikana, hapa ndipo panapopatikana usiku wa Lailatul Qadr. Na wanachuoni wapo wanaosema wahama na wengine wanasema usiku huo hauhami. Kama ni 25 ni 25, kama ni 23 ni 23, na wengine wanasema unahama. Wallahu ta'ala a'lam. Maashara alislam, ni mlango wa kila mmoja kutumia fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala pindi ulipotunukiwa wewe fursa ya kuidiriki mwezi wa Ramadhan, kuudiriki mwezi huu wa Ramadhan. Wangapi wameukosa na wangapi walitamani kukutana na kheri kama hizi? Wewe uliyoipata, muombe Allah asikubali funga zako, muombe Allah akukubalie matendo yako, muombe Allah asikunyime kheri za mwezi huu, muombe Allah akufanikishe kwenye fursa za mwezi huu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina. Allahumma ansurna ya rabbal alamin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma barik lana fi awladina, Allahumma barik lana fi zawjatina, Allahumma barik lana fi a'malina, Allahumma barik lana fi arzaqina برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.